Bila dhidi ya Tabora United. Kwa hesabu ambazo mmeanza nazo umeonaje msemaji?
Tumeanza vizuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unapoanza ligi kwa ushindi, tena kwa ushindi wa 100% ni jambo la kumshukuru Mungu. Ushindi wa 100% kwa maana ya kwamba tumepata magoli mengi na hatujaruhusu kufungwa hata bao moja. Na cha kufurahisha zaidi ni kwamba vijana wetu
Njoo nisaidie kushika hii simu mara moja.
vijana wetu hasa wapya kwa maana ya usajili mpya wamecheza mechi yao ya kwanza ya ligi na wameweza kufunga mabao.
Nisaidie, nataka niongeze sauti niongee.
Mtu kama Valentino Mashaka Mashaka amepata nafasi ya kucheza hii leo na kufunga. Hii inamwongezea ujasiri, inamwongezea imani ya kwamba anaweza wa kuitumikia Simba Sports Club. Hii timu ni kubwa, ina pressure kubwa. Mchezaji akianza kwa kufunga goli lake la kwanza, maana yake inamuondelea ile pressure na kuamini ya kwamba ana uwezo wa kufanya lolote.
Kapandisha maombi mtu
Awesu Awesu vivyo hivyo, usajili wake uligubikwa na mambo mengi, pressure ikawa ni kubwa kwa upande wake, lakini hatimaye mambo yake yamekwisha, amekuja amecheza hii leo na amefunga bao lake la kwanza. Inamuongezea na yeye confidence ya kwamba kumbe Simba nami naweza nikafanya kazi. Hizo confidence zinawasaidia zaidi katika mchezo unaokuja, zinawasaidia zaidi kwenye kuboresha viwango vyao, zinawasaidia zaidi kwenye kujiamini. Na katika maisha ama katika mpira, ukisha kuwa na hali ya kujiamini, maana yake unaweza ukafanya vizuri kuliko wakati uliopita.
Kwenye eneo la umaliziaji msemaji, tumeona nafasi ambazo zinatengenezwa wachezaji wamekuwa wakikosa. Hili inamaanisha nini na kwa ushindani namna ulivyo kuelekea kwenye mechi zijazo?
Ya muhimu tunachokiangalia hivi sasa ni team winning, ni ushindi wa kitimu. Pressure ni kubwa hasa kwa unajua washambuliaji ndiyo eneo ambalo linaweza likahukumiwa mara moja. Yaani mfano kiungo unaweza ukamtetea, beki unaweza ukamtetea, lakini mshambuliaji watu wote wanajua fulani hajafunga. Kwa hiyo pressure inakuwa ni kubwa kwa mshambuliaji. Kwa ukitazama aina ya timu tuliyokuwa nayo hasa katika mchezo wa leo, tukizungumza ile kimpira kabisa, hakukuwa na clear chance ambayo imetengenezwa kumpa mshambuliaji ili upate nafasi ya kumlaumu mshambuliaji. Hata angalia aina ya magoli ambayo tumefunga ni cross corner, Shemaloni akajitwisha. Goli la pili vivyo hivyo, ndefu akajitwisha Valentino. Goli la tatu ndo kwenye set play anafunga Awesu Awesu. Clear chance ambayo ilitengenezwa ni ya Jean Charles Ahoua ambayo aligongesha mwamba. Kwa hiyo bado ukiangalia bado kuna shida hiyo ya kutengeneza nafasi ndio maana unakuta mshambuliaji mwenyewe naye anafanya kazi kubwa ya kutengeneza nafasi, anafanya kazi kubwa ya kukimbilia mpira badala ya kukaa na kusubiri mali na kupasia nyavu.
Tunaona Kamara anafanya kazi zaidi ya mbili uwanjani. Hii inamaanisha nini kwa wale wengine ambao wameanzia benchi?
Anafanya kazi yake ya msingi ya kulinda lango na Kamara ni moja kati ya walinda mlango bora sana barani Afrika, na hilo amelithibitisha. Na katika eneo ambalo Simba Sports hatuna mashaka nalo ni eneo la goalkeeping. Ni eneo la goalkeeping. Ukimtazama Kamara ni fantastic goalie. Tunaye Ali Salim Katoro, naye huyo ni balaa noma sana. Tunaye Abel Hussein, naye huyo ndio moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo hatuna mashaka hata kidogo kwenye eneo hilo. Aishi Manula amerejea kikosini, naye amekuja kuongeza ubora. Kwa hiyo kipa yoyote ambaye atapewa kazi, maana yake anatakiwa kuonesha kwamba kwa nini kaaminiwa kudakia Simba Sports Club.
Beki Chemaloni, ufunguzi kwenye ligi kuu bara kwa goli la kichwa wa hili inamaanisha nini kwenye kikosi cha Simba kiujumla?
Ni kazi kubwa, amefanya kazi ya kwanza ya kulinda, amemaliza kulinda, akaja kusaidia kufunga. Ameonyesha kwanza yeye ndi katika wachezaji wakongwe waliopo katika kikosi chetu. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, maana yake lazima uongoze kwa mfano. Baada ya timu kucheza kwa muda mrefu bila kupata bao, yeye anakuja anaisaidia timu inapata bao, na hapo anaifungua Simba, anaifungulia Simba mafanikio kuelekea katika msimu mpya huu wa ligi. Na kazi yake ya ulinzi ameifanya vizuri, ameweza kuzuia sawasawa, hakukuwa na kashikashi yote golini kwetu.
Mipango yote ya Tabora ilikuwa inaishia miguuni kwa Abdulrazak Hamza ama kwa Shemalon Fondo, wanaanzisha mashambulizi.
Fernandez kwa muda ambao alipata nafasi ya kucheza, semaje?
Fernandez Mavambo ameonyesha ubora wa hali ya juu sana. Nadhani katika sajili zetu msimu huu, sajili ya Fernandez Mavambo ni moja kati ya sajili bora sana. Ukimwacha Kamara, ukimwacha Abdulrazak Hamza, ukimwacha Hamza, lakini usajili wa Fernandez Mavambo ni usajili wa kiwango cha hali ya juu mno. Ni mchezaji top player, ni mchezaji anajua majukumu yake, ni mchezaji ambaye akosei, ni mchezaji ambaye anapatia kila kitu. Fernandez Mavambo.
Nobody can stop reggae. Kibu D, Rastafari, Awesu Awesu naye ni Rasta.
Ya Kibu Dennis ameingia akafanya maajabu yake na yeye na ubora aliokuwa nao, na ameweza kutoa pasi ya goli. Tumeanza msimu vizuri. Combination ambayo ilikuja kujitengeneza mwishoni ya Kibu Dennis na Awesu Awesu ni fantastic. Bado Kibu hajakaa kwenye utimamu wake na kwenye ubora wake. Anavyozidi kupata game time, anapozidi kupata muda wa kufanya mazoezi, atakuja kufanya balaa kubwa sana hapa Kibu Norway.
Tumalizie, tuna mshambuliaji mpya ambaye amefika juzi, hajapata nafasi leo. Je, kitu gani hasa kikubwa ambacho umekiona ukiwa ukishuhudia mazoezi kwake tutegemee tukiona kwenye michezo ijayo?
Ateba hajapata nafasi ya kucheza hii leo kwa sababu ya masuala ya vibali na leseni, na kesho Jumatatu Mwenyezi Mungu akituamsha salama tunakwenda kukamilisha hiyo. Maana yake ni kwamba mechi inayokuja hapa dhidi ya Fountain Gate atakuwa ameshakamilisha taratibu zote. Christian Leonel Ateba mfungaji ni mshambuliaji ambaye uwanja huu wa manispaa ya Kinondoni unasubiri kumshangilia. Ndio mchezaji ambaye uhakika ni kwamba akipata nafasi ya kuanza na nafasi ya kufunga anaipata. Ni mchezaji ambaye amekamilika, ni mshambuliaji ambaye amekamilika. Kwenye nafasi tatu Ateba anakufunga magoli mawili clear bila mashaka hata kidogo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kusema kweli wana Simba tulihitaji aina ya mshambuliaji kama yeye, mshambuliaji katili ambaye anakuja kumaliza kazi ndani ya muda mfupi.
Ulikuwa ushauri wa nani huyo kuja Simba?
Shauri wa
Ushauri wa nani kuja Simba?
bwana wazee, poa bwana.